Mimi naitwa Hamza, na wewe brother?
Naitwa Wycliffe.
Wiki, wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Amini Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Wiki na kuomba ni usalimie yule mwalimu wangu ameketi kweke hapo, kiti iko pale, wewe badala uketi na yeye pale, wewe umesimama hapa unangoja Kamagera. Wachana na Kamagera bana. Kamagera huwa kila siku. Wiki keti hapo, keti hapo, mpe, keti hapo. Anasikia baridi. Kamagera ikikuja utaenda. Wiki keti hapo, Kamagera ikikuja utaenda. Keti upande huu. Mbona unaogopa? Bwana Rogers, amani ya Mungu iwe nawe tena. Wacha nikufunze nawe. Wacha nikufunze inakuwaje. 20:19 Yohana, sikiza.
20:19 Yohana.
Yohana.
20:19 Yohana Mtakatifu.
Ama Qur'ani 11:69.
Nishafika kwa Yohana mwalimu.
Asante.
19 21,
19.
19:20.
20:19.
Aya, nimefika. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Naam. Sana. Sana.
Akaja Yesu
Yesu alikuja katikati,
akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Akasemaje? Nini? Akaambia wanafunzi wake, amani iwe kwenu. Wanafunzi wake nao wakamjibu, amani iwe nawe pia. Sawa ndugu yangu. Sasa tukikwambia amani iwe kwako, wewe pia unafaa kututakia nini?
Amani hiyo.
Amani. Asante sana. Brother, umesikia tukifunza. Sisi Waislamu tumekuja hapa kufunza imani ya Kiislamu. Je, uko na swali lolote ambalo unataka kuwauliza Waislamu at any point? Swali lolote tu. Ile umesikia Waislamu ati na wahusu Waislamu, uliza swali lolote ambalo linahusu Waislamu. Uko na swali?
Kuna hii nini tunasikianga mjadala kati ya Wakristo na Waislamu wakipishana kuhusu kwamba
Wao wanabishana ama wanajadiliana?
wanajadiliana
Ehe, hiyo ndo lugha safi. Ehe.
kwamba Waislamu wanasema Wakristo wanasema Mungu Yesu ni Mungu na Waislamu wanasema Yesu sio Mungu.
Aha.
Sasa tunachanganyikiwa hapo.
Ambapo wewe Mkristo, wewe kama wewe Rogers, usizungumzie wale wengine. Na mimi pia wale wa msikiti nimeachana nao hapo. Mimi nazungumza mimi na wewe. Wewe si Mkristo, mimi ni Muislamu.
Ndio.
Wewe unasemaje kumhusu Yesu? Wewe unamjuaje Yesu?
Yesu namjua kama Mungu.
Wewe unamjua kama Mungu?
Ndio.
Mwalimu wangu, kuna jamaa hapa anajua Yesu kama Mungu. Wacha uongee na mwalimu wangu tusikie yeye ako na fikira gani tena. Ango marachi. Ango marachi. Tuko kwa mkutano jamaa, tuache hizo. Haya. Wa akhir dawana alhamdulillah rabbil alamin.
Ndugu yangu,
Naam.
itikadi ya kuamini Yesu kama Mungu, hiyo ni itikadi iko mbali sana na ukweli, na ndio unasikiaga ikisemekana ni ukafiri. Kwa sababu gani? Warumi 1:23 tunaanzia pale,
Warumi 1:23 inasema hivi. Warumi 1:23 Inasema
ndio. Anza 21.
21, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtumikia kama ndiye Mungu,
Wanadamu walipomjua Mungu hawakumtumikia kana kwamba yeye ndiye Mungu,
wala kumshukuru,
wala hawakumshukuru Mungu,
bali walipotea katika uzushi wao,
bali wanadamu walipotea katika uzushi wao.
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Kumbe mioyo ya wanadamu yenye ujinga ikatiwa giza.
Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika.
Unajua kuna itikadi ingine hata ukionekana una hekima inakuwa ni kama umepumbazika. Wakijinena kuwa wana hekima walipumbazika. Ehe.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu
Walibadili utukufu wa Mungu asiyekuwa na uharibifu,
kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu,
wakamfananisha Mungu na mwanadamu mwenye uharibifu. Ehe.
na ya ndege,
Wengine wakafananisha Mungu na ndege
ya wanyama na ya vitambaavyo.
ya wanyama na vitambaavyo, wakafanya nyoka kuwa ni Mungu. Ehe.
Kwa ajili ya hayo
Kwa ajili ya kubadili utukufu wa Mungu. Ehe.
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, atakavunjana heshima miili yao.
Wafuate ndio ndiposa imefikia kiwango mwanaume anaoana na mwanaume na mwanamke anaoana na mwanamke. Mungu aliwaacha wakafuata tamaa za nafsi zao, wakavunjiana heshima miili yao. Leo mwanaume anamwingilia mwanaume mwenzake. Teremka chini.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Ndio kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
wakakisujudia kiumbe
wakakisujudia kiumbe.
na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele na milele. Amina.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu.
Yesu.
Mpe. Watu walisujudia kiumbe badala ya nani? Badala ya kusujudia nani? Mungu. Maana Yesu kiumbe, 8:40 Yohana, kaumbwa Yesu.
8:40 Yohana.
Yesu haubi, kaumbwa. Sikiliza maandiko, yeye alikuwa ni kiumbe.
8:40 Yohana inasema hivi: lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Ndio. Ehe. Ehe. Nani? Mpe. Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi nani? Mtu ni kiumbe ama si kiumbe? Kwa hivyo Yesu kafanywa nini na nani? Kwa hivyo Yesu sio nani? Alafu usikiki sauti, toa sauti bana. Umeongea ukiwa dhaifu na unaonekana wewe ni barobaro bana. Kumbe Yesu kaumbwa na nani?
Na Mungu.
Na hawezi kumuita Yesu nani?
Kulingana na sisi imani yetu ni kwamba katika tuko na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na hiyo inakuwa ni kitu kimoja.
Ewa. Sasa hiyo ni gia namba 2. Sasa Yesu ili aingie apate nafasi ya Mungu, kwa sababu vile nimefinya, nilikuwa nimefinya sana, nimenyoka sana mpaka akakosa Yesu mahala pa kutumbukizwa ndani yawe Mungu. Sasa imebidi ajaribu kupanua panua, akasema wao kwa imani yao wanaamini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, si ni kweli?
Kweli.
Ambao hao ni kitu kimoja.
Ndio.
Hiyo ili hata mwenye PhD haingia akilini. Ndio nakuta kuna wengine husoma wakapita mahala imeandikwa mwisho wa masomo, wakarudi sasa kwa ujinga, kwa sababu hauwezi kuchukua moja kuongeza moja kuongeza moja ukatuambia ni moja, na wakati tukianza chekechea ilikuwa ni tatu. Saa zile tumekuwa watu wazima tumepata PhD inakuwa ni moja. Hiyo ingia akilini. Sasa swali linakuja hapa, Mungu Baba ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu,
Kumbe kuna Mwenyezi Mungu na Mungu Mwana
ni Yesu Kristo,
na Mungu Roho. Hiyo ukipata nakupa 1000, ama kama unasafiri na kulipia transport. Mungu Roho ni nani? Haya sasa
ni Roho Mtakatifu.
anaitwa nani? Mungu Baba umesema ni Mwenyezi Mungu, Mwana umesema ni Yesu Kristo, na huyu Roho ni nani? Kama hata unaenda Igo, mimi nitalipa risiti ukijua ni nani.
Ni Roho Mtakatifu. Yesu wakati alikuwa anaenda mbinguni alituahidi atatuletea Roho Mtakatifu. Ndio hiyo sasa Mungu Roho Mtakatifu.
Anaitwa nani? Roho Mtakatifu ni sifa, ni kama baba. Tena baba sio jina la Mungu, baba ni sifa. Ndio nakuta hata hapa Kenya tuko na baba. Kando na yule baba, basi yule baba wa pale juu, mimi pia ni baba, kwa sababu baba ni sifa. Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini kando na kuwa mimi naitwa baba, jina langu ni Yusuf. Baba umesema ni Mwenyezi Mungu, na bado Mwenyezi Mungu bado sio jina halisi la muumbaji.
Ndio.
Leo Mkristo akituambia Mungu anaitwaje kwa jina lake haswa, tunabatizwa kwa sababu Mungu analo jina. Mwenyezi Mungu ako na jina. Hii ni sifa. Chochote kinachoabudiwa kinaitwa Mungu. Leo ukichukua dazi ukianza kuiabudu itaitwa Mungu. So hii ni sifa, sio ni kama minister ama president. Leo Kenya tuko na rais. Rais ni Uhuru, sawa?
Ndio.
Miaka 10 iliyopita kulikuwa na rais, alikuwa anaitwaje?
Naam. Mwai Kibaki.
Kwa hivyo ni kumaanisha jina la rais si jina la mtu, ni jina la nini?
Na sifa.
La sifa. Sasa Roho Mtakatifu anaitwaje? Kazi ipo. Na ni makosa kumgawanya Mwenyezi Mungu kona tatu kama sabusa. Mungu hayuko katika nafsi tatu. Sikiliza maandiko, Mwanzo 22:15.
Mwanzo 22.
Hii ndio itikadi itafanya wengi wachomwe. Mtu analia unastahili kuwa, kila mmoja kwa kona yake, unastahili Yesu. Ndugu yangu, unalia na unashirikisha. Wewe unalia na huku na kufuru, unashirikisha Mwenyezi Mungu. Teremka chini.
Malaika wa Bwana akamwambia Ibrahimu
Malaika wa Mungu akamwambia Ibrahimu,
mara ya pili kutoka mbinguni akasema,
mara ya pili kutoka mbinguni akamwambia Ibrahimu,
nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
mpe. Rafiki yangu, Mungu anaapa kwa nafsi zake ama nafsi yake?
Naam. Nafsi yake
Ngapi?
moja.
Mbona unampa tatu unazifanya kuwa ni moja? Tuulize Yesu, uko katika Utatu Mtakatifu? Tuabudu Utatu Mtakatifu ama tuabudu nani? Marko 12:28-29.
Marko 12:28 kuendelea.
Ndio. Hii ndio shughuli ambayo Mtume alifanya miaka 13 katika mji wa Makkatul Mukarrama, kufundisha tauhid, Mungu mmoja. Wakati ule afadhali nyinyi wa Kristo, at least hata ukisema Mungu ni watatu uko na idea ya Mungu. Waarabu walikuwa wakiabudu miungu 360, wengine wametengeneza na matunda ya tende. Si unazijua tende? Nadhani hata hapa hazikosi. Mtu anatengeneza Mungu na matunda, akisikia jana kata mkono anakula. Teremka chini.
Na mmojawapo waandishi akafika,
Na mmojawapo waandishi akafika.
akawasikia wakisemezana naye,
Huyu mwandishi akasikia mkutano ukisemezana na Yesu.
akatambua kuwa amewajibu vyema.
Yesu alikuwa akiulizwa maswali na kujibu, maana alikuwa ni mwalimu mwema, sio kama wale wa kanisani ni Steve Tash, hakuna maswali. Alafu jameni, kabla ya korona tulikuwa tukisikia viwete wanatembea, vipofu wanaona, kila wenye maradhi walikuwa wamejaa mapasto wakifanya miujiza yote duniani. Kweli korona ilikuja ikafunga miujiza ama imekuwaje? Sisikiagi mapasto wanafanya miujiza. Na tena walikuwa wengine mpaka wanaongea na Mungu mbinguni. Tusemeni ukweli, unakuta pasta anachukua simu anasema hello, is this heaven? Yaani anaongea mbinguni, amepata namba za simu za Mungu. Kweli hao wachungaji wako wapi? Waulize Mungu, vipi korona itaisha lini? Wenyewe wachungaji.
Saa hii ndio kwanza wako quarantine. Mchungaji maski anavaa, anafunika karibu afunike mpaka nini kichwa yote mpaka macho. Tena salamu nyingi hataki. Unajua sisi watu wa ghetto hatujali. Sisi tunatembea na Mungu, tunaamini Mungu yupo na hakuna dhara inakupata isipokuwa kwa uwezo wa Mungu. Mchungaji mwenyewe salamu hawezi kukupa saa hii, anakuambia Bwana anakupenda ama tosheka. Kumbe anaogopa kufa na ako na namba za simu za Mungu. Dereva chini.
Wengine ni watoto wa Mungu.
Wengine wachungaji ni watoto wa Mungu hasa na hawana habari dawa ya korona iko wapi. Teremka chini.
Inasema
Walikuwa wanasubiri itoke UK ama China, na wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe mpaka uletewe dawa na mzungu, na wewe ni mwana wa Mungu. Si uambie Mungu Bwana, hii korona imetuhangaisha sana, tuma dawa. Na atatuma. Teremka chini.
na mmoja wapo waandishi akafika,
Na mmojawapo waandishi akafika.
akawasikia wakisemezana naye,
Huyu mwandishi akasikia mkutano ukisemezana na Yesu. Yesu anauliza maswali, anaulizwa maswali, anajibu maswali.
akatambua kuwa amewajibu vyema,
Huyu mwandishi akatambua ya kuwa Yesu anajibu maswali vizuri vile inavyotakana.
akamuuliza, katika amri zote,
Ule mwandishi akamuuliza Yesu, katika amri zote, usiibe, usiue, usishuhudie jirani yako uongo, heshimu baba na mama na kadhalika, ishike siku ya Sabato. Hiyo ni sheria lakini ya zamani. Sabato achana nayo, kukula chakula ya jana wacha, kula fresh. Teremka chini.
katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Yesu anajibu amri ya kwanza ndiyo hii.
sikia Israeli,
Sikilizeni enyi watu wa Kibira.
Bwana Mungu wetu
Yesu anasema Bwana Mungu wetu, amejiweka ndani yeye na wao. Bwana Mungu wetu
ni Bwana mmoja.
mpe mheshimiwa. Kumbe Mungu wa Yesu na Mungu wetu ni wangapi?
Ni mmoja.
Sasa hao wengine tatu ulitoa wapi? Hata katika theory ya Biblia hakuna Mungu wa tatu. Leo ikipatikana ndani ya Biblia iseme kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho, mimi nabatizwa hapa. Itoke tu itaje Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, mimi msikitini siendi. Hizo ni vitu za kuongeza. Wanatia viraka viraka katika Biblia hapo. Hakuna Mungu kama hao. Tuko pamoja rafiki yangu?
Naam.
Yesu hawezi kuwa Mungu tena. Kwa sababu gani? Mpe. Naona ananiangalia. 2:21 Luka.
2:21 Luka.
Yesu alikuwa dume kama mimi.
2:21 kitabu cha Luka Mtakatifu.
Luka ndio
Inasema hivi mwalimu, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
inasema nini? Hata zilipotimia ni siku 8 za kumtahiri,
aliitwa jina lake Yesu.
mpe Yesu siku ya 8 kafanywa nini?
Alitahiriwa?
Mungu anatahiri.
Hapana.
Ina maana Yesu hakuwa nani? Na ikiwa unaweza tahiri, si unaweza kuwa mume? Alikuwa dume. Hata ni vile tu aliharibiwa time, wakataka kumuua akiwa kijana akatoroka. Angekaa angechukua kamrembo kamoja ndio mjue yeye ni dume. Ama uamini Yesu alikuwa dume?
Alikuwa mwanaume.
Na akirudi lazima atafute jike kama kawaida, kama vile wewe ulivyotafuta. Yesu lazima atafute, unajua hivyo.
Hapana.
Mpatie huyo Ufunuo wa Yohana
Ufunuo Yohana
10 na ngapi? 19 nini? Ziko mbili zinanisanganya.
inasema
Iko moja ni 20 na ngapi?
21 21:9.
21:9. Ndio.
Akaja mmoja wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Ehe. Zilizojaa ndio. Anamwambia nini? Ehe. Ndio. Nani? Mpe. Yohana wa Zebedayo mwanafunzi wa Yesu anaoneshwa bibi nani? Bibi harusi, sawa?
Naam.
Ambaye ni mke wa mwana kondoo. Mwana kondoo ni nani? Nani aliitwa mwana kondoo?
Ni Yesu.
Kwa hivyo anaoneshwa mke wa nani? Kwa nini useme Yesu si dume? Shauri yako, baki hapo tu. Wewe baki, oh, mimi ni mtawa sioi, hamuoi, hamuoani kanisani. Yesu alikuwa dume. Ehe. Naona meza inaanza kulebeka. Tumeelewana lakini?
Lakini mimi najua kuna tofauti kidogo.
Ehe.
Nimesema kwamba Yesu ni ndume kama wewe, na anatofautiana kidogo kwa sababu ukiangalia katika wakati alikuwa anazaliwa ni tofauti sana na sisi binadamu vile tulizaliwa. Yeye
Hata yeye ni binadamu lakini alizaliwa kwa njia tofauti na yangu.
ndio kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Ehe. Hatujakataa, lakini hata mimi niko tofauti sana na vile Yesu alivyozaliwa. Kama vile wewe unaona miujiza ya kuzaliwa Yesu, Yesu na yeye anaona miujiza ya kuzaliwa mimi. Yaani vile wewe unashangaa, ndivyo Yesu anashangaa vipi huyu Yusufu kazaliwa. Kwa sababu yeye amezaliwa bila ya baba, amezaliwa kwa mama peke yake. Lakini akiangalia Yusufu naye amezaliwa na baba na mama. So na yeye tena imetokana na mbegu ya uzazi, kitu kidogo tu iliyochanganyika ya mwanaume na mwanamke. Yesu ananishangaa vile nimezaliwa hata mimi. Wewe unafikiria kutokana na mbegu ya uzazi mpaka saa hii nahubiri hapa, si muujiza huo? Si muujiza? Wewe ni hapo na baba aliumbwa akiwa peke.
Hapana. Hapana. Peke yake.
Kuna Hawa. Hawa alitokana na nani?
Na Adam.
Mungu anadhihirisha. Kwanza ameleta mwanaume peke yake, kisha akatoa akamuumbia mwanamke katika jinsi ile ile, yaani akatoa mwanamke kwa mwanaume, sawa?
Naam.
Na ndiposa unasikia mwanamke ameumbwa kwa ubavu uliopinda uliotoka kwa mwanaume. Unaona, hiyo ni mara mbili ya maubaji.
Ndio.
Ya tatu, Mungu akadhihirisha uumbaji wake, akaumba mwanadamu kutokana na mwanamke na mwanaume. Sasa akachanganya wote wawili, wakatoka mwingine uumbaji mwingine wa aina tatu. Kisha Mungu anadhihirisha zaidi, akatoa uumbaji wa aina nne ambao ni kuzaliwa Yesu bila ya baba. Na sio Yesu peke yake, kuna mwingine alizaliwa bila ya baba, unamjua?
Hiyo sina habari hiyo.
Ndio hizo habari 21:1 kitabu cha Mwanzo. Huyo hana baba, alikuwa na mama peke yake, baba alikuwa shakwisha.
21.
Moja,
Bwana akamjia Sara kama alivyonena,
Mungu akamjia Sara. Sikiliza, iko wazi. Mungu akamjia Sara kama alivyonena,
na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Na Mungu akamfanyia Sara kama alivyosema.
Sara akapata mimba.
Mpe. Mungu alimwahidi Sara kitu, akaja akamfanyia jambo fulani. Yule Sara baada ya kufanyiwa jambo lile akapata nini?
Mimba.
Ibrahimu amehusika. Tudanganye tuambie kahusika na Ibrahimu alikuwa ameshindwa. Ndio hata mwimbaji akaimba akasema, akisema atakubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakupa mtoto katika umri wowote, aliwapa Sara na Hana, nini asiloliweza? Huyu ni Mungu. Sara anapata mimba bila Ibrahimu.
Kama vile Mariamu alipata mimba bila Yusufu. Sasa washangaa nini? Sasa nakupa sasa mwingine hana baba hana mama, ushawahi msikia na sio Adam?
Hapana.
Mpe huyo maiki wa Ibrania 7:1.
Waibrania,
Huyu sasa hana baba hana mama.
huyo ni moto.
Ndio tunawaambia Wakristo, jameni, someni maandiko, wacheni kubahatisha bahatisha. Alafu unakuja unalingania Muislamu na bado Biblia yako hujaijua. Atipokea Bwana, wanaenda door to door wakitulepatia tu vitabu tu booklet. Wewe bana. Mimi kwanza nikiwaona hao door to door, mimi waambie karibuni, naambia mama watoto pika chai, tuko na wageni. Kaeni hapa, teteni maneno sasa. Wakitoka watakuwa hawajaambiwa na mtu. Wanasikia kama kiti iko na misumari. Teremka chini.
Kwa maana Melkizedeki huyo
Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu,
mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme,
aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, yule mfalme akambariki Ibrahimu.
akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Ndio.
Tafsiri ya jina lake kwanza, mfalme wa haki,
Huyu alikuwa anaitwa mfalme wa haki.
tena mfalme wa Salemu,
Tena mfalme wa Salemu,
maana yake mfalme wa amani.
maana yake mfalme wa amani.
Hana baba,
Melkizedeki hana baba, Melkizedeki hana mama, Melkizedeki hana wazazi,
hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake
hana mwanzo wa siku zake.
wala mwisho wa uhai wake.
Mpe huyo sasa ni nani sasa? Huoni huyo hata anakuwa hata mkemwabudu nyinyi wa Kristo. Hana baba, hana mwana, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wake, hana wazazi, hana ukoo. Huyo naye unang'ang'ania tu na Yesu. Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, wa uzima wa milele. Ananipa akujui wewe. Wewe unafikiria Yesu anajua hiko? Yesu anajua Israeli huko. Sisi wa Kenya hana habari. Naona umeweka alama ya dukuduku. Inaitwa alama ya dukuduku. Sasa ndugu yangu, hakuna lingine isipokuwa kuwa Muislamu. Wasemaje? Mimi naona tumvalishe kanzu huyu, avae asivae? Wewe uvae kanzu tu, hakuna lingine sasa.
Kanzi iko hapo
Hapana, siko tayari.
Hauko tayari? Unampenda Yesu?
Ndio.
Akikupa zawadi utachukua?
Nitachukua.
3:11 Luka, alafu unasema uko tayari. Wewe chukua zawadi ya Yesu.
3:11 kitabu cha Luka Mtakatifu 3:11.
Luka. Ndio.
Luka Mtakatifu inasema hivi mwalimu, akawajibu akiwaambia,
Inasema nini? Yesu anawajibu, anawaambia, mwenye kanzu mbili mpe.
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Wewe uko na kanzu?
Hapana.
Yesu anasema tukupe nini? Wewe nasema uvae kanzu wewe.
Wewe wanaume wanakaa hapa, wapigi kelele huko nje.
Huyu amewaka.
Wanaume wanakaa hapa.
Achana yeye, Injili.
Haya,
Unajua Injili, waimbaji wanasema inachoma, inachoma, inachoma Injili baba.
Injili we inachoma, inachoma, imemchoma mpaka mzee, hata kabaridi kameisha, amechemka kweli.
Amechomeka. Ashindwe katika jina langu.
Rivasaika
Shindwa katika jina langu.
Roilo la shamba la mananasi.
Hebu mpatie. Uko na swali lingine? Wewe unaelimika, wachana na yule yuko huko.
Kulingana na kuvaa kanzu, itabidi sasa ni mimi sio mtaalamu sana wa maandiko, sababu sasa unajua sisi tunategemea yale ambayo tunaambiwa na viongozi wa dini.
Oh, unategemea mchungaji.
Ndio, lakini sasa itabidi niende niangalie maandiko vizuri, ndio sasa hiyo maamuzi nitayafanya baadaye kama ni
Ukweli. Na ndio unaona hata mwingine hapa anakupigia kelele kwa sababu wewe unategemea yale mnaambiwa na nini na wachungaji, si ndio?
Sasa mimi nakuacha na full dose wakati unaenda kusoma na kutafuta.
Ndio.
56 Yeremia
56 Yeremia.
inaitwa full dose.
Take away.
Hiyo ni take away, unaenda na shindano mzuri iliyo kali kuliko ya corona. Soma andiko.
Hata nadhani ndio dawa ya corona.
Ehe.
56.
Ehe.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza.
Ehe. Mpe. Kumbe wewe unapotezagwa na kina nani? Ndio hizo habari. Ameelewa na amefurahi. Patia ndugu mgeni.
Ameshaelewa.